Katika ripoti nyingine, idadi ya hospitali na vituo vinavyotoa huduma za afya ya akili nchini vimetakiwa kuongezwa ili kuendelea kukabiliana na ongezeko la idadi ya watu wanaopitia changamoto za afya ya akili kwa sasa. Hii ni ripoti yake Bona Tibaijuka.
Saa 24 siku 7 za wiki ni saa za kazi ambazo zikigawanywa huonyesha wazi mtu kutumikia muda mwingi akiwa eneo la kazi katika kipindi chake chote cha maisha hadi kustaafu. Ni zaidi ya miaka 30 sasa siku ya afya ya akili kuadhimishwa duniani, huku idadi ya watu wenye tatizo la afya ya akili na wale wenye ugonjwa wa akili ikiongezeka, ambapo kwa mwaka huu kipaumbele kinaelekezwa mahala pa kazi. Lakini kazini kuna nini?
Tumekuwa tuna takwimu kubwa ya wafanyakazi na watumishi mbalimbali wakisumbuliwa na changamoto ya afya ya akili, lakini vile vile tumekuwa tuna watumishi ambao wamekuwa na matukio ya kujirudia katika maeneo ya kazi.
Mtu anaweza akaja kazini hayuko sawa, hatimizi majukumu yake vizuri, hatimizi vile kiwango kinachohitajika. Sasa unavyoendelea kuwa naye, ipo siku unaonana naye, unaongea naye, ndo anafunguka, anapata chance ya kufunguka, anaona unasema kwamba kumbe ana changamoto ya afya ya akili.
Kujenga usawa eneo la kazi kunatajwa kama mwarobaini wa kuondoa msongo wa mawazo kwa wafanyakazi.
Tujitahidi kutokuwatenga, kutokuwaadhibu, kutokuwanyanyapaa na kutokuwahamisha vituo au majukumu kwa sababu ya kujaribu kuangalia kama watapata nafuu.
Shirika la Afya Duniani linaeleza kuwa takriban dola za Marekani trilioni 1 hupotea kila mwaka endapo watu wenye changamoto ya afya ya akili mahali pa kazi wasipopatiwa huduma.
Bona Tibaijuka, TBC.
Tuangalie ripoti nyingine.